Nataka kumkomboa kwanza mwanamke. Leo nataka tuanze kuwakomboa kina mama. Kwa nini wao ni wa kwanza? Ni wa kwanza kwa sababu ya nafasi yao. Uislamu umewapa nafasi kubwa sana kina mama, nafasi ya hishma, nafasi ya juu sana. Na nyote mtajua katika sura 114 za Qur'an Karim kuna sura nzima imepewa jina la kina mama. Hii ni sura namba 4, inaitwa Suratun Nisai, sura ya wanawake. Msahafuni hakuna suratur rijali, hakuna sura iliyopewa jina la wanamume, kuonyesha ishara na sharafu yao kina mama. Lakini kama hayo hayatoshi, ndugu Waislamu watukufu, akitengenea mwanamke, mwanamke akiwa safi kwenye jamii, wallahi jamii nzima itakuwa sawa sawa. Mwanamke akiharibika kwenye jamii, kuna hatari tukenda motoni sote ikiwa wanawake hawakuwa sawa sawa. Sasa lazima tuwakomboe, na ndiyo leo nataka kuwakomboa baada ya kushuka katika jahazi la Ramadhani. Ikhwani, tunawakomboa wanawake leo kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia wazi, ma akrama nisaa illa karimun wa ma ahanahunna illa laimun. Hatowaheshimu wanawake, hatowapa hadhi na thamani wanawake isipokuwa mtu mwema, mtu mtukufu ndiye ana tabia ya kuwapa hadhi na thamani na heshima kina mama. Na mtu muovu asiyefaa kwa Allah, yeye ndiye mwenye kuwakandamiza na kuwadhalilisha kina mama. Mtume kawaheshimu sana wanawake, lakini sasa kina mama wanashuka jahazini na wao tunashuka nao, wanakwenda kuangamia. Ndugu Waislamu watukufu, kabla ya kuisoma hadithi hiyo niloikusudia, nataka pia mjue Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Miiraji kwenye kadhia ya Isra na Miiraj, aliporudi alituambia, ittala'tu ala an-nari fawajadtu akthara ahliha an-nisaa wal aghniya. Anasema nimeuangalia moto siku nilipopelekwa mbinguni, mie nimekwenda kagua moto, nilipotizama motoni nimewaona wafuasi wengi wa moto wa Jahannam ni wanawake. Motoni wataingia wanadamu, Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na moto, lakini watakaoingia motoni hesabu kubwa, namba kubwa ya watu wa motoni ni kina mama. Sasa wanahitaji kukombolewa. Ukombozi kautaja mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama zangu mlioko msikitini nisikilizeni, mlioko majumbani nisikilizeni, wote mtakao nisikia nisikilizeni. Mtume sasa anataka kuwakomboeni. Angekuweko mwenyewe hapa, lakini sie tunamuwakilisha tu, namuwakilisha mtume wangu Muhammad kuleta ukombozi kwa kina mama. Ayuha alikhwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi wala si ndefu, hadithi jaa min turkin adida, imekuja kwenye njia nyingi kutoka kwa mahufadhi wa hadithi. Mtume kasema, ametuambia, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljannata. Rawahu sab'a min a'immati alhadith. Watukufu wa Islamu, Mtume katuambia mambo mane tu. Mwanamke sasa unatoka kwenye Ramadhani, yashike manne, na kati ya hayo manne mojawapo ndio linakwisha katika jumla ya mambo ya kukuokoa. Ametuambia Bwana Mtume, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke kama ataswali tano zake. Mwanamke anazo tano na wanamume tunazo tano, lakini si hatukuambiwa kwenye hadithi hii. Ameambiwa mwanamke kwa sababu ndiyo yupo kwenye hatari ya kuingia motoni kuliko mtoto wa kiume. Mtume katuambia, idha sallatil mar'atu khamsaha, akisali mwanamke tano zake, swala tano mwanamke akizishika, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, Na akaistiri tupu yake, akauhifadhi mwili wake. Mwili wa mwanamke ukahifadhiwa, mwili wa mwanamke ukawa kama sio soko ambalo anaingia kila mtu. Asuk la hadda fiha, la hadda fi suki ya ikhwa, sokoni hakuna mipaka, kila mmoja anaingia na kutoka. Mwanamke ahifadhi mwili wake. Ikiwa mwanamke ataitwa soko, ilo soko lisionwe, lisitumiwe, asiingie sokoni isipokuwa mtu mmoja tu, anaitwa mume wake. Wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Arba'atu khisalin, haya ni mambo manne ndugu wa Islam yanamkomboa mtoto wa kike akifunga mwezi wa Ramadhani, akaswali sala tano, akamtii mume wake na akahifadhi na kustiri mwili wake. Mtume kashatoa kibali cha ukombozi. Mwanamke huyu dakhalatil jannatu, dakhalatil jannata, anakwenda kuingia peponi. Kina mama zangu watukufu, moja mnalimaliza, bado siku mbili, leo na kesho, pengine kama vile mwezi utakavyoandama. Ikitoka Ramadhani, kipando chenu cha kuokoka, endeleeni na mambo matatu ili muendelee kuwa salama. Ramadhani ikiisha, ambayo ni moja kati ya kibali chenu cha pepo, yanabaki matatu, matatu hayaondoki. La kwanza, kina mama msiache kusali, na bila ya kutumia upendeleo au kujaribu kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Wanawake wengi hawasali. Wanawake wengi majumbani mwetu hawasali, wanasali kina baba tu. Wa ma'al asafi alazim, kina baba wakisali wala hawana mpango wa wake zao wamesali au hawakusali. Kina mama jiokoeni wenyewe. Asiache mwanamke swala tano baada ya Ramadhani. Kila mwanamke asali swala tano baada ya Ramadhani, kama ni mama nyumbani, binti nyumbani, kila mwanamke swala tano kama anataka usalama baada ya Ramadhani. La tatu, asende uchi mwanamke baada ya Ramadhani. Tizameni hali yenu mlivyokuwa. Kweli Uislamu ndio dini bwana. Mmoja katika watu wakubwa, mimi namjua jina, anaitwa Ibrahimu al-Adham, aliwahi kusema maneno leo yakisemwa itakuwa kama ni ubaya, lakini falhaqu walhaqu aqulu, aliwahi kusema almar'u fil islami insanun wa huwa kharija alislami hayawanun. Maneno haya ya Ibrahimu al-Adham, sura yake utaiona kama haipendezi, lakini ziko sababu za msingi za huyu ninayemnukuu hapa, Ibrahim al-Adham. Anasema mwanadamu akiwa ndani ya Uislamu ndiyo hasa ana utu wake. Utu wa binadamu anaupata akiwa Muislamu. Akitoka nje ya Uislamu kana kwamba anauvua ule utu wake, kwa sababu Muislamu ana mipango mahususi iliyothibitika kutoka kwa Allah na kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalieni kina mama mlivyogeuza dunia. Yaani ikifika Ramadhani, wanawake wa Kiislamu nyie mnaibadilisha dunia. Hata wanawake wenzenu wasiokuwa Waislamu mwezi wa Ramadhani wamejistiri, wamevaa mahijabu. Wanawake wa Kikristo, wanawake wasiokuwa na dini, umeona wamejihifadhi. Wanawake wana mabaibui, si Muislamu, kwa sababu wameona Waislamu wenzake wamevaa vizuri, Waislamu wanawake wamevaa sawa, imembidi naye achukue kudwa, achukue uswa kutoka kwa wanawake wa Kiislamu. Wallahi, mkiamua wanawake wa Dar es Salaam, wa Tanzania, Afrika ya Mashariki na dunia kwa ujumla, mkavaa anavyotaka Mwenyezi Mungu, Waislamu wanawake, wasiokuwa Waislamu watawafuata nyinyi, kwa sababu mavazi ya Kiislamu huyu kila atakayevaa anapendeza bila kuangalia ana dini gani. Na hapo mtakuwa mmeikomboa dunia, wabitali mmejikomboa wenyewe kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. La mwisho katika hayo manne ni kuwatii waume zenu. Taatu zauji ni kutii waume zenu. Kina mama mlioko msikitini na mnaonisikiliza, kila mwanamke aliyeolewa ahakikisha anamtii mume wake. Kumtii mume ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanawake wawatii waume zao. Na hili zama hizi ndiyo gumu, wanawake wengi wamefeli eneo hili, eneo la kuwatii waume zao. Mimi namshauri kila mwanamke anayenisikia, namshauri Wewe mtii mumeo hata kama sio kwa lengo la kumfurahisha yeye, mtii mumeo kwa lengo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtii mume wako anafurahi, lakini hafurahi peke yake, anafurahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuona mama unaonyesha utiifu kwa mmewe. Na hapa nieleze kidogo mataa ya ikhwa, ma maana hadhihi taati lizawj? Hivi kumtii mume ndo nini? Lazima kina mama mjue, na kama hamjui tuwaambie, kama mmesahau tuwakumbushe. Hivi mwanamke afanyeje ili aambiwe sasa huyu amekwisha mtii mume wake, na mpaka hapa Mungu Subhanahu wa Ta'ala karidhika? Afanyeje mtoto wa kike? Ayuha lahiba, kumtii mume maana yake chochote mume atakachokuamrisha, kullu shay'in, kullu hukmin sadara min azawj, kila hukumu, kila amri atakayotoa mume kukuamrisha, hata kama we hupendi amri ile, unatakiwa kuitekeleza, madhali sio amri ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, mume atakachokwambia fanya, hata kama we hukipendi, madhali hakuamrishi dhambi, unatakiwa kukitekeleza. Ndio maana ya kumtii mume. Chochote atakachokukataza mume kiwache, hata kama unakipenda namna gani, madhali hicho alichokukataza sio thawabu. Hakukatazi kumtii Mungu, amekukataza jambo ambalo yeye hapendi, hilo liwache. Yawache mapenzi yako, fuata mapenzi yake. Madhali hakukatazi kufanya kheri, lazima ufanye hayo. Hii biikhtisari shadidi ndiyo maana ya mume kutiiwa na mke. Na hapa kina mama wengi wameshafeli umu majumbani, taa ya kina mama kwa waume zao. Nyumba 100, 200 kwenye mtaa, pengine unampata mama mmoja au wawili tu ambao wako tayari kutii waume zenu, lakini huo ndio ukombozi wenu. Salini sala tano, kisha mwezi wa Ramadhani mnaumaliza, kisha msiache kujihifadhi miili yenu, msirudi tena kwenda uchi. Mwenyezi Mungu awahifadhini na nyie pia mjihifadhi. Na tatu, watiini waume zenu. Hadithi hii iliyopokewa na maimamu chungu mzima ndiyo iliyobashiri ukombozi wa mwanamke. Ukombozi wa mwanamke upo kwenye haya mambo manne, ikiwa kweli anataka pepo. Na mimi najua kina mama anahitaji pepo, na hakuna asiyetaka pepo. Basi wao wana kazi nne tu, nne tu: kusali sala tano, kufunga Ramadhani, kutii waume zao na kuhifadhi miili yao. Wakifa hapa, mlango wa pepo unawasubiri kuingia. Nimependa hutuba ya leo, tunamaliza Ramadhani, na sababu ya watu wengi kuingia motoni ni wanawake, na watu wengi wa motoni ni wanawake. Nimependa tumalize Ramadhani kuwakomboa wanawake. Wanawake wakombolewe. Shikeni mambo manne na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni malipo ya duniani na akhera. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ya ayuha an-nabiy qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.